A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahu alladhi arsala ar-riyah, Mwenyezi Mungu ndo ambaye anazituma pepo. Fatuthiru sahaban, pepo zikayasukuma mawingu meupe yale. Fasukunahu ila baladin mayyiti, tukayafikisha mawingu yale mpaka katika mji uliokufa kwa ukame. Fa ahyaina bihi al-ardha, tukaihui ardhi kwa mawingu yale meupe ya mvua. Baada mautiha, baada ya kufa kwake. Kadhalika nushur, ndivyo hivyo hivyo kufufuliwa watu. Narudia, wallahu, na Mwenyezi Mungu, alladhi, ndiye ambaye, arsala riyaha, amezituma pepo, fatuthiru sahaban, pepo zikayasukuma mawingu ya mvua. Fasuqnahu, tukayafikisha mawingu hayo, ila baladin mayitin, katika mji uliokufa kwa ukame. Fa ahyaina bihi al-ardha, kisha tukaihui kwa mawingu hayo ardhi iliyokufa, baada mautiha, baada ya kufa kwake. Kadhalika nushur, ndivyo hivyo hivyo kufufuliwa. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anathibitisha kwamba kufufuliwa kupo kwa mfano wa ardhi inavyohuishwa. Anasema yale mawingu ya mvua yale, infiali yake Mwenyezi Mungu huwa akatuma upepo maalumu ukayasukuma yale mawingu kutoka huko yalipo, yakaenda mpaka katika mji uliokusudiwa, yakatuama, kisha yakanyesha. Yakishanyesha, ardhi iliyokuwa imekauka na kupasuka na kufa kwa ukame ikapata uhai tena. Kama Mwenyezi Mungu anao uwezo huo, basi ni jambo dogo tu kumhui Walidi aliyokuwa anatembea kisha akafa, kisha akahuika tena. Tumsalie Mtume Muhammad. Wanakwambia aya hizi za nushur katika Qur'ani idadi yake zinafika 250 zinazothibitisha kwamba iko siku tutaamka tena baada ya kufa kwetu. 250. Kwa hiyo sio jambo eti kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuhui sisi pamoja na wingi wetu na tofauti zetu baada ya kuwa tutakufa. Sote tukae tujitayarishe na kufa, lakini pia tujitayarishe na kufufuliwa. Vipi namna ya kujitayarisha na kufa na kujitayarisha na kufufuliwa? Ni kuishi kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuishi. Tusemeni insha Allah. Aha. Kipengele hicho Mwenyezi Mungu akakiongeza na kingine. Niongeze macho. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salihu yarfa'uhu walladhina yamkuruna as-sayyi'ati lahum 'adhabun shadid wa makru ulaika huwa yabur. Mwenyezi Mungu akatia kitu kingine kati hapa, kwa sababu anatujua binadamu namna tulivyo. Kila mwanadamu hakuna asiyependa kutajika, hakuna asiyependa. Wachache ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia ndio hawapendi kutajika, lakini wengi miongoni mwetu tunapenda kuonekana, tunapenda kutajika, tunapenda kujulikanwa, tunapenda tuwe juu ya wengine. Hiyo ndio nature na fitra ya mwanadamu. Na sasa ikiwa una kitu cha ziada ndio kabisa, ukiwa na kitu cha ziada mbele za wenzio, hata kama ukiwa wewe mrefu wengine wafupi, basi ule urefu wako haukutoshi kukuambia kwamba wewe mbele ya hawa unaonekana. Utataka upande hata juu ya baskeli wakuone zaidi wale wafupi. Tumeelewana vizuri? Ni mrefu tayari mbele za wenzio wafupi, wewe waonekana zaidi, lakini kibinadamu utaona hawa Hawakuoni, utatafuta japo jukwaa upande wakuone zaidi. Ndio binadamu alivyoumbwa. Ukiwa na watoto basi hutotosheka kwamba watu wanawaona watoto wako ni wengi kuliko wao. Utataka wewe pia ujionyeshe kwamba naona yule wangu, yule wangu, yule mimi ndio mwenyewe. Ukiwa na mali ndio kabisa utataka uwashinde watu mpaka katika fikra eti tu wewe una nini? Una mali. Mali na desturi hiyo. Mungu akikujalia riziki kubwa kuliko wenzio, unawaona wale wote akili hawana, kwa sababu tu Mungu amekune. Hapana. Sasa hatari inakuja kwenye ilmu. Ukiwa na ilmu, watu wa ilmu ndo kabisa wanaongezeka na kiburi kidogo, kwa sababu wanauoni. Shekhe wangu Sheikh Muhammad Ayubu rahmatullah alayhi aliniambia wakati naondoka kule, akaniambia, Walidi, unakwenda kwenu, tahadhari ukifika huko usiwe na kichwa kikubwa. Nikamwambia, Shekhe, mimi tangu zamani nina bichwa kubwa. Akasema sio hicho kichwa kikubwa kujifanya mkubwa mbele za watu, kwa sababu ilmu ina kawaida kujiona wewe ni zaidi. Sawa. Tena hata ikiwa imeanza tu ile basi kubwa. Si unajua bwana mmoja anasema al-a'waru 'inda al-umyani sayyidu, al-a'waru 'inda al-umyani sayyidu, mwenye chongo mbele ya wasioona kabisa, yeye ndio bwana mkubwa. Yaani wewe umefika unaona jicho moja, wengine hawaoni kabisa, lazima ujifanye wewe babu kubwa kuliko wale. Ndio binadamu ulivyo. Sasa kutokana na hali hiyo ya binadamu kupenda ukubwa, wametafuta njia nyingi sana za kuwafikisha katika ukubwa na utukufu na izza, na wanaendelea mpaka leo. Na ndio maana utaona kuna mtu ana uwezo akaandika bango kubwa akakwambia dawa za mvuto ninazo, dawa za cheo. Haujaona waganga hao? Na subhanallah, ikiwa hujui aya hii utakwenda kwa yule mtu. Na ndio maana mpaka leo wale vilinge vyao vina uhai, kwa sababu watu hii aya tunataka kuisoma hawaijui. Ukiijua aya hii na zinazofanana kama hizi, hutakwenda kwa yule anakuambia njoo mimi nitakupa ukubwa, utakwenda kwa huyu anayekuhutubia hapa. Tuisikilize vizuri. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jamia. Mungu anasema yule ambaye yuwataka ukubwa. Al-izza nimepokea kutoka kwa shekhe wangu neno ukubwa, nakla. Man kana yuridu al-izza, yule ambaye anataka ukubwa, falillahi al-izzatu jamia, basi ukubwa wote ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukubwa wote ni wa Mwenyezi Mungu, yani yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye ukubwa na yeye ndo anayetoa ukubwa kuwapa watu, sio mtu mwingine yoyote. Na hii inamaanisha nini? Ukimwona mtu yu mkubwa, ujue Mwenyezi Mungu amemkhitari awe mkubwa kwa nafasi ile. Mmenielewa vizuri? Msigombane na watu, msiwaone wanajidai wale. Man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jamia. Tumeelewana kipengele hicho hicho. Aya nyingine katika suratu Maryam, Mwenyezi Mungu alisema watakhadhu min duni llahi aliha fayakunu lahum izza. Umeona vilinge hivi sasa. Watu walimshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili wawe wakubwa, yani walifanya ushirikina, walikwenda mpaka kwa waganga, walikwenda kwa jina lingine wanaitwa nani? Sangoma. Walikwenda kwa sangoma, kwa babu ili wapate. Anasema hiyo ni sivyo. Man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu, yani wote leo muhifadhi kipengele hichi. Katika suratu Nisa Mwenyezi Mungu alisema walladhina yattakhidhuna al-kafirina awliya. Sikiliza hiyo sasa, wale ambao wanawafanya makafiri kuwa ndio wapenzi wao, ndio marafiki zao, min dunil mu'minin, Wakawaacha marafiki wa kweli ambao ni waumini. Ayabtaghuna indahumul izza, hivi wanataka utukufu na ukubwa kutoka kwao. Hapa Mwenyezi Mungu, hii ni jumlatun khabariya lafdha inshaiya maana, kwa watu wanaojua lugha ya Kiarabu na kanuni zake. Anasema kamwe msiwe na mambo haya mawili. Nisikilizeni mimi, bwana anafanya shughuli zake. Usiende kwa mchawi wala kwa mganga wala kwa yoyote anayekutangazia kwamba yeye anaweza kukupa ukubwa. Falillahi al'izzatu. Na anazungumza kitu ambacho katika zama zetu kipo sana hivi sasa, alladhina yattakhidhuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin ayabtaghuna indahum al'izza. Kuna baadhi ya watu kwa kutafuta ukubwa pia hujipendekeza kwa wasiokuwa Waislamu wenzao ili tu wapate wakubwa mbele ya Uislamu. Naeleweka vizuri? Utawaona wapo katika kila kikundi kisichokuwa cha Waislamu, kwa kujua tu kwamba nikiwa nao hawa, nikichekacheka nao na nini, nitapata ukubwa. Leo utamwona kanisani, kesho utamwona kwenye sinagogi, kesho kutwa utamwona siku. Usifanye hivyo. La yattakhidhu almu'minuna alkafirina awliya min duni almu'minin. Tumeelewana? Muumini wa kweli hawezi akawa rafiki yake wa kweli wa ndani ndani asiyokuwa muumini, atakuwa rafiki yake zuga tu. Mnanielewa vizuri? La tattakhidhu ile bitana, semaje? Bitanatan min dunillah la ya'lunakum khabala, ile aya imenitoka kidogo. Msiwafanye rafiki zenu wa ndani. Mungu ametumia sometime neno bitana. Bitana ni ile nguo inayogusa mwili kama vile singlet au boxer, nguo zile zinaitwaje? Bitana. Anasema Mwenyezi Mungu, muumini wa kweli hawi mwandani wake asiokuwa muumini. Rafiki yake wa kweli ni Muislamu mwenziwe. Akilijua hili kwamba mara nyingi ukiwaona watu marafiki zao wa ndani kabisa wasiokuwa waumini, lengo lao tu ni kutaka vyeo, kutaka ukubwa, kutaka madaraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataa. Kwa hiyo ukitaka ukubwa kikweli kweli, maana yake wewe muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakufikisha katika ukubwa. Nasemaje?
Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan
Bitanatan min dunikum la ya'lunakum waddu ma anitum.
khabala
Aya hii hapa.
qad badat al-baghdha'u min afwahihim.
Asante Sheikh Mursalin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema aya hii. Ngoja nivae miwani niwaambie kitu. Mna kawaida hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini. Hapa Mwenyezi Mungu anasema na waumini, sio kama jana tuliona ayati Mungu anaongea na watu. Leo Mungu anaongea na waumini. Hii ni aya yenu ilivyo. La tattakhidhu bitanatan min dunikum, msiwafanye wandani wasiokuwa nyinyi. La ya'lunakum khabala waddu ma anitum, hawawatakii mema iwe itakavyokuwa, hawawatakii tena, wanatamani taabu zenu. Yani asiyekuwa wewe, we mfanye rafiki utakavyomfanya yeye, anakutania tu muongo. Waddu ma anitum, anataka siku zozote wewe ukwame. Hata ukimwona anakuambia rafiki gani, hawezi yeye mkweli zaidi ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana eh? Qad badatil baghdha'u min afwahihim, imedhihiri chuki kutoka katika vinywa vyao. Wakikaa huko wakiongea, wanaongea kuhusiana na mabaya yenu nyinyi, lakini wama tukfi suduruhum akbar, yaliyofichwa katika nyoyo zao ni makubwa zaidi kuliko yale yanayosemwa katika. Kwa hiyo man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jami'a. Tumeelewana? Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha Watu'izzu man tasha, watudhillu man tasha, biyadika alkhair. Aya nzuri kabisa. Qulillahumma malikal mulk, waambie watu, ewe Mwenyezi Mungu, malikal mulki, mfalme wa ufalme. Malikal mulki, mfalme wa ule ufalme, mmiliki wake ni Mwenyezi Mungu. Tu'til mulka man tasha, unampa ufalme umtakaye. Watanzi'ul mulka mimman tasha, na unamnyang'anya ufalme umtakaye. Watu'izzu man tasha, na unamfanya mkubwa umtakaye. Watudhillu man tasha, na unamfanya dhalili umtakaye. Biyadika alkhair, khairi zote zipo katika uwezo wako. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa. Ndio maana mashehe zetu wa kisufi, watu wa tarika, kwa kulijua hili, walituwekea uradi kila baada ya swala ya alfajiri. Tatizo sasa hivi nyiradi za baada ya alfajiri hamna. Na ndio maana dunia yetu sisi kama Waislamu kila siku tunazidi kuwa nani? Madhalili, kwa sababu tumeacha mafundisho kama haya tumewekewa sisi. Bismillahil azizil mu'tazzi bi'uluwi izzihi aziza wa kullu azizin bi'izzati llahi ya'tazun. Ya azizu ta'azzaztu bi'izzatika faman i'tazza bi'izzatika fahuwa azizun la dhulla ba'da wa man i'tazza biduni izzatika fahuwa dhalilun. Inna Allaha qawiyyun aziz wa innahu lakitabun aziz wa yansuraka Allahu nasran aziza. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allahumma a'izzani, Allahumma a'izzani fi uyuni khalqika wa akrimni bainahum wa laqad karramna bani adama wa innahu laqur'anun karim fi kitabin maknunin la yamassuhu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin wa alqaitu alayka mahabbatan minni waltasna ala aini idh tamshi kutoka fataqulu hal adullukum ala ma ya'kulu farajanaka ila ummika kay taqarra aynuha wa la tahzan faqatalta nafsan fanajaynaka minal ghammi wa fatannaka futuna asa Allah yaj'ala bainakum wa bainal ladhina adaytum minhum mawadda wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Allahumma alif baini wa bainal khalaiqi kullihim ajma'in kama alafta baina adama wa Hawa wa kama alafta baina Ibrahim alayhi salam wa Sara wa Hajara wa kama alafta baina Musa wa Turi Saina wa kama alafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa baina ali radhiyallahu anhum wa rahimahumullah. Allahumma alqil ufata washafaqata wal mahabba fi qulubi bani adam. Basi mpaka mwisho mimi nayo Ukitaka nitafute. Lazima utakuwa mkubwa mbele za watu, lazima. One day yes, hautokuwa mdogo. Kila siku watu watakuona, lakini kwa utaratibu huu. Bahati mbaya wamekuja watu sasa hivi mambo haya wanaita mambo ya kisufi haya, wanazidi kuporomoka, wanazidi kuanguka. Ah, bwana wewe, bwana wewe umekuja juzi, dunia hii imeanza siku nyingi kabisa. Huo Uislamu wenyewe una zaidi ya miaka 1000. Wewe umekuja lini? Wewe wa huku wewe unajua zaidi kuwashinda wale waliotangulia. Asabiquna asabiqun ulaika humul muqarrabun. Mwenyezi Mungu atujalie tushike yale mambo tuliyokuta kwa wazee wetu ambayo kwamba ni ya haki na ni ya kweli. Alaikum bil atiq, alaikum, unaambiwa kamatana na yale mambo yaliyopita ya zamani. Basi man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jamia. Ukiwa unataka ukubwa, basi Mwenyezi Mungu yeye ukubwa wote ni wake.